Baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wanalunyas wamehofia safu ya ushambuliaji wa timu hiyo, na huku wakimkumbuka Jean Baleke, mwamba aliyetumikia Simba Sport Club kwa misimu kadhaa, huku akiondoka katika msimu wa dirisha dogo akiwa ni kinara wa wapachika mabao wa klabu hiyo akiwa na mabao 8 kwa kipindi hicho. Simba Sport Club waliachana na mshambuliaji huyo wa TP Mazembe aliyekuwa kwa mkopo katika klabu ya Simba Sport Club, na hivyo kumfanya mshambuliaji huyo kurejea nchini kwao DRC Congo katika klabu yake ya TP Mazembe na baadaye kutimkia katika klabu za Libya, ambavyo mpaka hivi sasa mwamba huyu anakiwasha kwelikweli akiwa na takwimu kwa kila mchezo anaoshuka dimbani kupachika bao warau mmoja. Jean Baleke alikuwa ni mmoja wa washambuliaji tegemezi katika klabu ya Simba Sport Club, na baadaye Simba ikamuona wanini na kuamua kuachana na mwamba huyo kutoka DRC Congo na kuwasajili kwa Blani pamoja na Jobe Pao Malijobe akiwa ameshaipatia goli timu hiyo, lakini baadhi ya mashabiki wanabeza uwezo wa wachezaji hao licha ya kuwa kwa Blani alifanya vizuri katika ligi ya Zambia, lakini ameshindwa kuonyesha makali yake katika ligi ya NBC Premier League pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kufuatia hilo limewafanya baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club kumkumbuka Jean Baleke ambaye ametimkia kule Libya, ambao kwa hivi sasa anazidi kufanya vizuri, na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wakizidi kuitazama klabu hiyo kama ni klabu ambayo imefanya maamuzi ambayo hayana faida. Jean Othos Baleke alikuwa ni mmoja wa washambuliaji tegemezi akishirikiana kwa kikamilifu na Moses Phiri ambaye naye pia klabu ya Simba wameachana naye na kurejea kwao Zambia, ambaye mpaka hivi sasa anafanya vizuri katika ligi hiyo ya Zambia. Lakini vitu hivyo vinaendelea kuwatia hofu mashabiki wa Simba Sport Club kwa kuona baadhi ya wachezaji waliosajiliwa na klabu hiyo hawajakizi vigezo na kufanya vyema kama wachezaji wale ambao wameachana na klabu hiyo msimu katika dirisha dogo. Jean Baleke alikuwa ni mmoja wa washambuliaji wazuri wa klabu ya Simba huku akiongoza safu ya ushambuliaji vyema, na mpaka anaondoka katika klabu ya Simba Sport Club walikuwa ni moja ya mabao madhubuti na tegemezi katika klabu hiyo, kwani ameondoka katika dirisha dogo akiwa ni kinara wa wapachika mabao katika klabu hiyo akiwa na jumla ya mabao 8. Jean Baleke amewafanya mashabiki wa timu hiyo kumkumbuka zaidi na zaidi, hasa katika hatua hizi ambazo klabu hiyo imefika, huku wakitizama washambuliaji wao waliopo akina Pao Malijobe pamoja na Kwablani ni miamba ambao hawajaonyesha kabisa kile walichosababisha kusajiliwa katika klabu hiyo, huku wakitizama chachu ya klabu hiyo ni kufanya vema na sio kufanya wachezaji wa majaribio katika klabu hiyo. Na niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.